Asante.
Mimi naye nashukuru sana kwa ushauri wako kuhusu mahitaji ya lishe kwa watoto wenye ulemavu. Alafu pia mimi pamoja na msikilizaji wangu tumejifunza mengi zaidi kuhusiana na umuhimu wa virutubisho maalum, jinsi ya ulemavu vile vile unavyoathiri lishe na pamoja na njia bora za kuhakikisha kwamba mtoto anapata lishe bora licha ya changamoto wanazoweza kukutana nazo. Alafu vile vile natumai msikilizaji wangu ataweza kuzingatia mapendekezo yako vile vile katika kuhakikisha kwamba mtoto wake anapata lishe inayofaa kwa ukuaji na afya bora pia. Na pia nimetafuta ama msikilizaji wangu natumai vile vile amefuata ushauri wako kuhusu jinsi ya kufuatilia maendeleo ya lishe na vile vile kutumia rasilimali ambazo zinapatikana ili kuweza kuhakikisha kwamba maisha ya mtoto wake yanakuwa bora tena zaidi. Nataka niseme asante sana kwa msaada wako na vile vile kwa mwongozo wako wa kina kwa asubuhi ya leo, na uwe na asubuhi njema Bi Muthoni Waiyaki, na Mungu akijalia tutakutana tena wakati mwingine ili tuweze kuzungumza kwa kina zaidi. Asante sana na uwe na asubuhi njema.
Asante sana pia nashukuru.
Asante, asante sana, kuwa na asubuhi njema, siku njema. Mungu akijalia tutakutana wakati mwingine. Ndugu mpenzi msikilizaji wangu, kufikia hapo tumefika mwisho mwenye kipindi chetu cha Jua Afya Yako asubuhi ya leo. Na kukumbushe tu kwamba lishe bora kwa watoto wenye ulemavu ni muhimu zaidi kwa ukuaji na maendeleo ya watoto wao, na vile vile kwa mtoto wa kawaida ama kwa binadamu wa kawaida, chakula chenye virutubisho vya kutosha husaidia vile vile kuboresha kinga mwilini kwako wewe mtu mzima, kwa mtoto yule na yule ambaye anayekua na yule ambaye anayekuja. Kumbuka tumezungumzia kuhusiana na siku 1000 na zaidi zaidi. Alafu vile vile zinaweza kuongeza nguvu mwilini na kuboresha uwezo wa kujifunza mambo mengi zaidi. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo tumezungumza asubuhi ya leo, na nakutakia asubuhi njema, siku njema ndugu mpenzi msikilizaji wangu. Kwa maelezo zaidi kama nilivyosema, tuandikie ujumbe mfupi hapa ndani ya studio zetu. Kama hukuweza kushika nambari ya Bi Waiyaki, nitairejelea tena 0738140618. Kama una dukuduku pia tuandikie pale katika inbox yetu ya mitandao zetu za kijamii, alafu tutaweza kushauriana na wewe zaidi ili tuweze kukuunganisha na mtaalamu huyo. Uwe na asubuhi njema na siku njema hadi tutakapokutana tena Jumatano ijayo kwenye kipindi kingine cha Jua Afya Yako. Mimi ni mzee mzima Kamadi ya Mata, tumeshirikiana pamoja na mwenzangu kijana mrefu zaidi Boniface Onsongo kukuletea makala ya asubuhi ya leo. Nakumbusha kwamba kipindi hiki kimeletwa kwako kwa hisani ya Sauti za Ujumuishaji hapa ndani ya 99.9 FM.
Jua Afya Yako.